Juu sema, e Bwana, e Bwana Yesu, Mungu wa miungu, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa amani, Baba wa milele, Mshauri wa ajabu, Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, tawala mahali hapa, tawala majira haya, nakabidhi wakati huu, nakabidhi ibada hii pamoja na ufahamu wangu, pamoja na moyo wangu, chini ya jina lako, chini ya neno lako, nikitiisha kila wazo ovu, kila wazo lililo kinyume, lililo kinyume na ufahamu wa Kristo, nikilitiisha chini ya jina lako, nikitiisha kila roho chini ya jina lako.
E Bwana, E Bwana Yesu, Mungu wa miungu, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa amani, Baba wa milele, Mshauri wa ajabu, Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, tawala mahali hapa, tawala majira haya, nakabidhi wakati huu, nakabidhi ibada hii pamoja na ufahamu wangu, pamoja na moyo wangu, chini ya jina lako, chini ya neno lako, nikitiisha kila wazo ovu, kila wazo lililo kinyume, lililo kinyume na ufahamu wa Kristo, nikitiisha chini ya jina lako, nikitiisha kila roho chini ya jina lako.
Uweza wako ni wa milele.
Uweza wako ni wa milele.
Tawala Bwana, tawala maisha yangu Bwana, onekana leo Bwana, gusa maisha yangu leo kwa jina la Yesu, Amen.
Tawala Bwana, tawala maisha yangu Bwana, onekana leo Bwana, gusa maisha yangu leo kwa jina la Yesu. Amen.
Clap your hands for Jesus, somebody. Praise God, hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ah, sisikii sauti za wapendwa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Okay. Haya. Sasa nataka leo nianze na swali. Mkiwa mmesimama hivyo hivyo, hamkai hapo mpaka mjibu swali langu. Niliwapatia nguzo kadhaa za huduma hii ya Salvation of God. Wanaokumbuka wanyoshe mkono juu. Ngoja nimchague kilaza au kipanga kuliko wote. Ngoja nimchague kipanga kuliko wote. Nyuma hapo, wewe hapo nani? Lois. Nimchague mwenye akili. Nitajie zile nguzo za huduma Salvation of God. Aya, mwenye akili kuliko wote amewadhalilisha, amesahau. Chapeni Bwana Yesu makofi. Leo itakuwa niko wa kwanza kuwa wa mwisho, si ndio? Okay, kasahau baada ya kumuuliza. Kabla ulikuwa unakumbuka. Wako wapi wale walionyosha mikono wengine? Hawakumbuki. Mama hapa nikimchagua sasa asije akanitia aibu mama. Unakumbuka kweli? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakumbuka kweli? Utasema kiongozi sasa inakuwaje, eh? Mama tusaidie. Tutajie at least, yaani hata at least mbili au at least moja nguzo za huduma Salvation of God Ministry. Yaani msingi wa huduma Salvation of God Ministry. Vitu vitaje vinavyoshikilia huduma Salvation of God Ministry. Yaani sasa hivi kuna kapepo kanatembea. Nikikupoint kumbukumbu inakimbia, unaanza kuitafuta iko wapi, unakazana kushika upepo hauipati. Logics pale.
Upendo, utoaji,
Utoaji na upendo ni kundi moja. Haya.
utii na utakatifu.
Taja kwa, nani mwingine atusaidie kutaja kwa mpangilio ulio kamili? Kataja sahihi kabisa lakini sio kwa mpangilio wake. Mtu mmoja wa kuweza kupangilia. Nyosha mikono juu. Huyu ameimba sana na upako wa Yerusalemu. Haya.
Upendo, utii na utakatifu.
Bado mtu mmoja wa kunyoosha. Alizozitaja mbili za mwanzo zipo kwenye kundi hili, lakini nataka sasa litamkwe kwa utaratibu.
Moja.
Logics tena.
Utoaji na upendo.
Kinachofuata hapo nataka kuboronga hapo sasa. Utoaji na upendo, hiyo ni cha kwanza. Namba mbili ni nini? Ai, wenyewe mnahitaji viboko.
Utakatifu na utii.
Utakatifu namba tatu ndo nini?
Utii.
Na sasa tunaweka utakatifu mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakatifu ndio inatakiwa uwe utambulisho wetu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Waliokuwa ibada online jana spana sijawatosha, leo tunakutana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulimkwepa Jehu, leo unakutana na nani? Na Elisha. Piga Bwana Yesu makofi hapo. You can have your seat. Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 8. Apostle, unaweza kusomea? Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 8.
Kumbukumbu la Torati mstari wa sura ya kwanza mstari wa 6 unasema,
Ndio.
Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu yatosha.
Yes. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Mlivyokaa katika mlima wa uzinzi vyato, ulivyokaa katika mlima wa umbea na masengenyo na masimango vyato.
Yatosha.
Praise God, hallelujah. Maana maandiko ni mafumbo. Praise God, hallelujah.
Amen.
Licha ya kwamba ni matukio yaliyotokea halisi, lakini kuna mafumbo. Sasa huo mlima wa uongo, kuna watu ni viongo.
Amen.
Akifungua kinywa hivi ametamka uongo, utadhani ibilisi ndo aliyemzaa.
Amen.
Unamuuliza hivi, unamdaka red handed, anakuambia hapana prophet, mimi hapana. Roho ya nini? Uongo. Mtu ambaye hana roho ya uongo kuliko kudanganya, bora akae kimya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara ngapi ukiwa na mtu hapa, ninatoa prophecies hapa, naambia I see a person anaitwa fulani fulani, mtu anajikausha kama sio rafiki yangu. Rafiki yako wapi? Mimi nije kutaja majina ya marafiki zako hapa ili iweje? Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Wewe kama umeshindwa basi kaa kimya kuliko kufanyaje? Kudanganya. Na dhambi unayoionea aibu haiwezi kukuacha. Haiwezi kukuacha salama. Ndio maana tuna prophesy publicly. Praise God, hallelujah.
Amen.
Ana prophesy chini ya kisirisiri. Kisirisiri tuta prophesy vitu vya ambavyo havigusigusi sana. Ila public tunakumaliza. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Ili mradi dhambi ione aibu. Na itaonaje aibu pasipo wewe kupata hiyo aibu? Mwizi anaibaje kama yeye hajakubali mwili wake haujatumia, haujahusika hapo? Roho ya wizi hatuioni kwa macho, ila tunamuona mwizi na tuna uhakika roho ya wizi iko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhambi unazozionea aibu ndizo zinazokuja kukumaliza. Kumbuka maisha ni kama bustani. Maisha yalianzia wapi? Maisha ya mwanadamu yalianzia wapi? Praise God, hallelujah.
Amen.
Hello, hello. Yuko mtu mmoja ananisikia? Maisha ya mwanadamu yalianzia wapi? Yalianzia jangwani, chumbani, sokoni, mbugani, hotelini au? Maisha ya mwanadamu yalianzia wapi? Yalianzia wapi? Yanaanzia wapi? Kwa hiyo ndani yako kuna DNA ya mtunza bustani. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kwenye maisha yako kuna DNA ya mtunza nini? Bustani. Adamu akaambiwa uitunze bustani hii. Ina maana alikuwa anaangalia mti mbovu uko wapi, anaung'olea mbali. Praise God, hallelujah.
Amen.
Anaangalia mti ulio dhaifu, anawekea mbolea. Praise God, hallelujah.
Amen.
So maisha yako kile unachokifanya ni kama unatunza mimea, unatunza mimea, unatunza maua, unaitunza bustani. Praise God, hallelujah. Unatunza bustani ya matunda. Unapodanganya danganya, kuna kamea kanaitwa uongo, ina maana unakamwagilia kila siku, unakamwagilia na kukaekea mbolea. Ipo siku itakuzalia matunda yake. Na hayo matunda yake hatakuwa matunda mazuri, yatakukost maisha yako. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Na kwenye hiyo bustani kunayo miti, kuna mti unaambiwa usiuguse matunda yake. Kuna mti unaambiwa usiguse matunda yake. Hautakiwi hata kukaa karibu na huo mti. Hawa alipoenda kukaribia ule mti ndio Ibilisi anamsemesha. Ibilisi hana mahali pengine pa kukaa isipokuwa katika ule mti ambao hutakiwi kula. Am I talking to somebody here?
Amen.
Am I talking to somebody here? Wewe unasema mimi nimeokoka, ninampenda Yesu, lakini wewe ndio uko kasino muda wote. Wewe ndio uko si club muda wote. Unategemea nini? Shetani hautakutana naye kanisani, utakutana naye kwenye kasino. Praise God, hallelujah.
Amen.
Alafu utakuja kusumbua wapendwa huku. Maisha ya mwanadamu fumbo lake lipo katika bustani. Angalia asili ya mwanadamu. Lekra andos latuza libro mataya. Angalia maisha ya Adamu na Hawa. Kilichoangusha ni kwamba walipopewa kazi ya kutunza bustani, sio kwamba walishindwa kuitunza, hapana, bali walikula matunda ambayo hawakupaswa kuyatafuna. Ikawakosti maisha yao, wakaambiwa mtu mmoja tufungulie hilo andiko. Praise God, hallelujah.
Amen.
Roho wa Bwana anaongea na maisha yako. Are you listening?
Amen.
Unanisikiza kwa makini hapa?
Amen.
Bwana, mimi nikija sio kinywa changu tena bali ni kinywa chako. Sio ufahamu wangu tena bali ni ufahamu wako.
Amen.
Sikuja na habari za bustani hapa. Ni Roho wa Mungu anaongea na maisha yako.
Amen.
Baada ya kula tunda wakajiona kwanza wako maisha yako kila siku unasumbuliwa na homa, unasumbuliwa na matatizo yasiyoeleweka. Ni kwa sababu gani? Kuna matunda umekula. Praise God, hallelujah.
Amen.
Mwambie mwenzako umekula tunda gani wewe? Umekula tunda gani wewe? Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So kutokana na tunda walilokula wanaanza, Mungu inabidi awatafute. Yaani Mungu anataka kuwapa ujumbe, Mungu anataka kuwaonekania, Mungu anataka kuwabariki, lakini hawapati, hawaoni. Praise God, hallelujah. Sio kama Mungu ni kipofu, lakini hawaoni tu, he just can't see. Anaona wewe nenda zako huko. Praise God, hallelujah.
Amen.
Anauliza mko wapi Adamu? Sio kwamba haoni, no, anataka kuna namna ya kuone, ila hakuoni katika ile dimension ya kukubariki na gari, hakuoni katika ile dimension ya kukubariki na uzima wa milele, hakuoni katika ile dimension ya kupokea neema juu ya neema. Anakuona katika ukosaji, anakuona katika hukumu, kwa sababu umekula nini? Tunda lisilofaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. So akiangalia kwenye lenzi zake za kuwabariki watu, anashangaa Adamu haonekani. Anashangaa Logics haonekani. Anashangaa Rachel haonekani. Imelda haonekani. Praise God, hallelujah.
Amen.
Jose anamzumu hivi, Jose mbona simuoni? Praise God, hallelujah.
Amen.
Yupo kwenye lenzi ya kutamkiwa hukumu. Unajificha kwenye lenzi ya kutamkiwa mabaya. Akamwambia uko wapi? Akasema nimejificha huku kwa sababu niko uchi. Nani alikwambia uko uchi? So taarifa za mambo mabaya, taarifa za giza, habari mbaya zinaanza kuingia mtu anapokuwa amekula matunda yasiyofaa ama umetunza mimea isiyo. Adamu ile kazi Hawa angekuta ule mtu umeshakatwa, angeweza kupata tunda la kula. Sasa miti usiyoikata ipo siku itakukosea, ipo siku utajikuta umekosea, umetunda, umechuma hayo matunda. Lazima ukubali kukata miti yote isiyo, ing'ole mbali, isiwepo karibu yako, isiwepo kwenye maisha yako, isiwepo kwenye maisha yako kabisa kabisa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakaambia huyu mmoja akaambia utajifungua kwa uchungu. Maana yake nini? Kitendo cha kujifungua maana yake nini? Na anaweza kutupa maana ya kujifungua quickly. Nahitaji mtu mmoja mwenye akili ya chap chap ambaye hana uoga. Kwa sababu hapa uoga ndio unaoangusha watu kuliko kutokujua. Watu wangu wanaangamia kwa uoga hawa hapa. Hawa sio wanaangamia kukosa maarifa. Maarifa wanayo ila uoga. Knowledge wanayo, shida ni nini? Ujasiri ndio hawa. Wanawaza huyu ili swali sije nikawa na mtego hapa nikatia aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kuzaliwa kwa namna nyingine isipokuwa kujifungua. Njia ya kitu kuzaliwa au mtu kuzaliwa ni nini? Kujifungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndipo wale waotaji ndoto mnabidi mpokee maarifa kidogo ya kutafsiri ndoto zenu. Praise God, hallelujah. Jambo zuri lolote linapotaka kuzaliwa lazima utangulie ujauzito. Alafu kuna kitu kinaitwa kujifungua. Hichi ndio kinachoachilia uzao. Praise God, hallelujah. Lakini sasa Bwana anasema kwa sababu umekula matunda yasiyofaa, hautojifungua kawaida bali utajifungua kwa uchungu. Kwa it means kwamba unataka kupiga hata nusu hatua kwenye maisha yako, haupigi hatua kwa sababu unaipiga kwa uchungu. Praise God, hallelujah. Yote hayo ni madhara ya kufanyaje? Kula tunda lisilo. Mwambie mwenzako, hello. Hello. Umekula tunda gani wewe? Umekula tunda gani wewe? Praise God, hallelujah. Amen. Praise God, hallelujah. Amen. Praise God, hallelujah. Amen. So haishii kwenye kujifungua kwa uchungu tu. Ina maana kila hatua yako unayotaka kupiga, ukiamka leo ni uchungu, kesho nataka siku mpya unazaliwa ni uchungu, mwezi mpya unaanza ni uchungu, mwaka mpya unaingia unasema huu mwaka natembea na neema juu ya neema, lakini bado unakula yale matunda. Mungu anasemaje? Hapana, mpuuzi wewe, lazima utakapokanyaga hii hatua ya mwaka huu, basi unakubali, unaikanyaga kwa uchungu. Unaingia uchungu mpaka uchungu, dimension ya uchungu mpaka uchungu. Uchungu. Na hajaacha salama wanaume, praise God, hallelujah. Amen. Akaja akasema, na kwa habari yako wewe Adamu, nawe ukakubali kulila hata kama ulishawishiwa na mtu. Kosa sio la yule aliyeshawishiwa peke yake, hata wewe ulishawishiwa. Sio yule aliyekushawishi peke yake, hata wewe ulishawishiwa. Ndio maana akuwazae na kuwazikae wote wafanya nini? Dhambi.
Mtu kufanya ukwazaji, anapokukwaza, hilo ni kosa lake yeye, alitaki kuhusu wewe. Wewe ukikwazika tayari umeshalichukua kosa. Umekula matunda yaliyooza, umekula matunda yasiyotakiwa. Na wewe unaanza kutamka, unaanza kupiga hatua kwa uchungu.
Amen. Amen.
Kumbe nini? Yaani yule amenikwaza sana. Amenikwaza sana. Umekwazika. Imagine kukwazika, dhambi ya kukwazika. Inakufanya usione dimension ya upendo wa Mungu. Usione ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Najua unayo maandiko mengi ya neema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Najua hayo. Praise God, hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni nani atakayewahukumia adhabu walio ndani ya Kristo Yesu? Najua hilo andiko, lakini nakupa andiko hili lingine, hili ndozi ya asubuhi. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Kuna muda unapewa, unaweza ukapewa dawa ya kutibu ugonjwa fulani, lakini unapewa na Panadol. Si ndio? Sasa wewe tayari unayo Panadol, lakini mimi nakupa sasa dozi yenye ya mseto. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Sasa uyajue yote alafu ndio utafakari maisha yako unayapeleka kwa namna gani. Tuone kama Panadol zako zina uwezo wa kuzuia maumivu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Yuko mtu mmoja ananisikia?
Amen.
Yuko mtu mmoja ananisikia?
Amen.
Akamwambia Adamu, utalima kwa jasho, utakula kwa jasho. Na hiyo ardhi sio kwamba utailima tu itakutolea mazao, hapana. Anasemaje? Itakuzalia miba na mibaruti. So unashangaa unafungua biashara, lakini matokeo yake biashara inafaidika na wewe. Badala wewe ubenefit uinyonye biashara, ufaidike kutoka biashara, biashara inafaidika na wewe, inakunyonya. Unakwenda ulikuwa na kitambi chako kimefika gorofa mara tatu, kinaisha, kinapukutika, biashara imekufilisi. Kuna watu ambao kama wasingeweza biashara wasingefilisika. Lakini biashara zao zimefanyaje? Ndio kulima shamba, utalima ardhi nayo inakuzalia mabaruti, miiba na miba. Mnaijua michongoma? Wewe unalima mahindi afu unashangaa michongoma imeota. Michongoma ni migumu kule chini, huku juu unaona laini laini. Ingekuwa ni milaini mpaka chini wasingekuwa wanaitumia kwa ajili ya ulinzi. Praise God, hallelujah.
Amen.
Yote haya yanatokana na nini? Kula matunda yasiyo faa. Matunda uliyokatazwa kula. Hayo ndio yanayokufanya. Praise God, hallelujah.
Amen.
Hayo ndio yanayofanyaje? Yanayokufanya. Yanayokufanya wewe kila siku mambo unayofanya hayafanikiwi kwa sababu haueleweki. Leo wakati najiandaa nikawa niko na kijana wangu nani Ernest hapo, Beneza hapo, na niko na Lamek. Nikamwambia mimi siwachi hivi hivi, ngoja niwakieni kaimbo kamoja kaendelee kuondoa mapepo taratibu. Wimbo mmoja wa Upendo Mkono unaitwa Eleweka. Nikawaachia uongo kweli? Uongo kweli? Nikamwambia wakati tunajiandaa na ibada basi je, pateni dozi taratibu taratibu kabla hao wengine. Praise God, hallelujah. Waelewe? Waeleweke. Glory to God.
Amen.
Mungu awabariki sana walifanya hii kazi hapa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kila mmoja aseme Mungu awabariki sana kama mmehusika, mliohusika na hii kazi hapa. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Waeleweke. Swali lipo kwenye kueleweka. Sio huko kwa shetani upo na kwa Mungu. Hapana, Mungu anasema mchague, mtakula mti wa matunda huu ama mtakula matunda yote mema. Utachagua kati ya matunda yote mema ama hilo tunda moja la uovu. Kipi uko tayari kukiacha? Kuna watu ambao wanachagua, wanasema mimi kuroga siachi. Unaelewa vizuri? Mimi niko radhi mema yote yanikose, niakose mema yote, nifanye naweza kufanya kuroga. Sitokujaji. Ipo siku yako ya kuhukumiwa, sio sawa kazi yangu mimi kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe utaendelea maisha yako, lakini usijifariji kwamba unamfuata Yesu. Yuko mtu anasema mimi uzinzi siachi. Kama umeamua hivyo, you are in the wrong church. Praise God, hallelujah.
Amen.
Umekosea kanisa?
Kanisa.
Umekosea nini?
Kanisa.
Umekosea kanisa. Kazi yangu ni kukueleza ukweli alafu uchague. Ukishachagua tutajua wapi tutaambatana nao na wapi tunaachana nao. Tunajua kituo cha kukushusha na sisi tuendelee kwenye kituo chetu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kanisa la watu watatu walioamua kwa dhati kuachana na mti wa maovu na kusimama katika neno la Mungu na kweli ya Mungu lina nguvu kuliko kanisa la watu elfu ambao hawajakubaliana.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Na ndio maana nikasema haya mafundisho yanatakiwa yaanze na wanangu hawa. Yaanze na hawa ambao wako karibu yangu. Ili ukiona naambatana na Lameck muda wote, ukikutana naye anatenda mema unasema yeye hata prophet wake yuko hivyo hivyo. Praise God, hallelujah. Ukikutana na Ebeneza huko sasa akienda Kapuyanga, maana yake mimi naonekana ni yale ya Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kuna watu wananong'ona nong'ona hapo na viche eleweki. Eleweka. Eleweka. Laana na mikosi ilianzia hapo walipofukuzwa kwenye bustani. Kwenye bustani. Lakini baada ya kutoka kwenye bustani mwaka wa kwanza hawakuteseka. Tunaona anazaa, hatusikii uchungu. Praise God, hallelujah. Hatusikii neno uchungu kwamba walipata uchungu. Ndivyo watu wengine wanasema, mbona mimi sijapata majanga? Na mambo yangu yapo. Maisha yangu yanaendelea, matunda mabovu na yala, sijapata majanga. Kuna watu wana akili mbovu wanafikiria kwa staili hiyo. Ukisoma sura ya kwanza, sura ya pili, hauoni changamoto yoyote. Unamwona Adamu akamjua mkewe akazaa mtoto anaitwa hivi, akazaa mtoto anaitwa hivi. Alipozaliwa mtu mmoja anaitwa Enoshi. Sema Enoshi.
Enosh.
Mbegu yao walioipanda kule kwa kutupa kula yale matunda yale, kale kammea walichokapalilia sasa kamekomaa kanazaa matunda. Umemzaa Kaini na Abeli. Kaini kosa lake hata halijakuwa halijashtua sana. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kwa sababu bado Bwana aliachilia rehema, akamwekea alama kwamba asiuawe, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawakuona tabu kuoni wakianza kutafuta maombi. Lakini Biblia inasemaje? Na Seti akazaa mwana. Na Seti akamzaa mwana. Jina lake nani? Enoshi. Praise God, hallelujah. Biblia inasema sasa inaanza kuchukua yule malaika wa kuandika kumbukumbu sasa anaanza kuandika kumbukumbu, anasemaje? Anasema hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Hapo ndipo watu walipoanza kufunga na kuomboleza. Hapo ndipo watu walipoanza kulia na kuvaa magunia. Alipozaliwa yule mmoja anaitwa nani? Enoshi. Unaweza ukawa na kiburi miaka yako yote, ukawa na watoto wako wote, lakini kuna mtoto mmoja atakufunza adabu. Kuna mtoto huyu. Wewe endelea na uzinzi wako kama hutaki kuacha. Lakini there is a day of judgment. Ipo siku mtoto mmoja atakupa stress wewe. Anaingiza watu hasara huko, unaenda kulipa madeni wewe. Anafanya makosa unawekwa jela wewe, anakimbia. Au hujui kuna makosa hapa mwanao akifanya utatafutwa na Interpol, utatafutwa na vikosi vya usalama. Praise God, hallelujah.
Amen.
Na utakuwa huru. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu umepanda mbegu ya uovu. Mbegu ya nini?
Ya uovu.
Mbegu ya nini?
Ya uovu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Clap your hands for Jesus, somebody. Mbona makofi ya Azizi hapa? Pigeni makofi ya kueleweka. Sasa Mungu anasema mmeshakaa hapa vyatosha. Praise God, hallelujah. Imeshatosha kuishi katika uovu. Imeshatosha kumwagilia mimea mibaya maji. Praise God, hallelujah. Kutunza miti ya udhambi, miti ya uovu imeshatosha. Uzinzi umeshatosha. Ushazidi mpaka basi. Mpaka sasa hivi tukikutana hivi tunaona uzinzi. Praise God, hallelujah.
Amen.
Ukilala unaota uzinzi. Ukila hutaki kula chakula, yaani chakula kikubambi kwenye restaurant zote zingine za kistaarabu, inakubamba ukila kwenye baa ambayo ni kama danguro pale. Wewe chakula chako unataka ukalie Lubumbashi. Praise God, hallelujah.
Amen.
Unapajua Lubumbashi? Siongelei Kongo, kuna Kongo yetu hapo. Praise God, hallelujah.
Amen.
Tuna Kongo yetu hapo Mbezi. Mtu mwenye heshima zake, mtu ana wake, ana mke wake nyumbani na watoto kadhaa. Anatoka kazini anasema anapitia Lubumbashi. Serious. Alafu unakuja kumlaumu mtoto ili lijinga alifaulu, nina unalipiga unamkumuta, nimemkumuta lakini wapi namlipia milioni ya faulu. Ni mbegu uliyoipanda Lubumbashi inakupa matunda uliyoyataka.
Amen.
Oh, wanaume hawezi kuishi bila kuchiti, hawezi kufanya nini nini. Praise God, hallelujah. Wewe endelea na uzinzi wako, lakini malipo yako hapa. Matunda yako yatamea hapa hapa.
Amen.
Utayavuna matunda yako.
Amen.
Utayavuna nini? Matunda yako utayavuna. Maisha ni choice, ni machaguo. Maisha ni fanyaje? Ni machaguo. Praise God, hallelujah.
Amen.
Maisha ni kuchagua. Wewe unachagua kuishi uzima au unachagua kuishi uovu? Unachagua kuishi baraka ama kuishi laana? Baraka nyingi tumepewa kwamba mkatawale samaki wa baharini, mkatawale ndege wa angani, mkatawale hichi na hichi, kutawala kwingi sana. Lakini Unakuja kuangukia laana eti kwamba utapanda, utalima ardhi nayo itakuzalia mimba pamoja na michongoma. Praise God, hallelujah.
Amen.
Wewe unachagua michongoma au unachagua baraka? Unachagua laana ama baraka?
Baraka.
Bwana anasemaje katika mstari wa 7 hapo kwenye Kumbukumbu la Torati?
Mstari wa 7 unasema, geukeni mshike safari yenu, mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi nzima na nchi ya vilima vilima.
Ndio. Hey. Ehe. Ehe. Kumbuka hapa anataja majina ya watu ambao pengine hata hawamjui Mungu. Unaelewa vizuri?
Amen.
Anasema shikeni njia muende mkaangalie hiyo nchi. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kaangalieni utajiri unaozunguka hayo mataifa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Wamelima wao, wamepanda wao, wamepanda wao, wamemwagilia wao, wamepalilia wao, wamevuna wao. Praise God, hallelujah.
Amen.
Alafu nyinyi ndio mnaenda kula. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kuna mtu alisikia?
Amen.
Wamejenga barabara wao, wamejenga maboma wao, wamefuga ng'ombe, wamechunga kila siku wao. Lakini Mungu anasema angalieni nchi, angalieni nchi ya fulani, angalieni nchi ya fulani. Hapo anasema ninawatuma nyinyi mkaimiliki. Praise God, hallelujah.
Amen.
Soma mstari wa ngapi? Wa 8 hapo unasemaje?
Mstari wa 8 unasema, angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkamiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu.
Hey. Nendeni mkaimiliki nchi ambayo nimeshawaahidi. Hii nchi wamelima watu wengine, wamejenga watu wengine, wametoi watu wengine, lakini Bwana anasema wewe nitakupa kibali hapo kwa sababu nyinyi ni taifa langu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kwa sababu ninyi ni watu wangu. Mwambie mwenzako wewe ni mtu wa nani? Anasema wewe ni mtu wa nani eti? Wa Mungu wa Lucifer? Wa Mungu. Chapie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Sihubiri maneno yangu, nasema oh, hayo mafundisho ya Agano la Kale yanafundisha kuhusu watu kuacha dhambi, au mafundisho ya bustani ya Agano la Kale. Listen. Hatujaanza bado hata ibada yetu. Praise God, hallelujah. Dozi bado haijafika kinywani, unaanza kutapika. Tusome Petro wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 15. No, mstari wa 14 mpaka wa 16.
Petro mstari wa 14, neno la Mungu linasema, kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu.
Ndio. Kama watoto wa utii, wa kutii. Kuna kama watoto watiifu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Lazima kuwe na tofauti. Kama umeokoka lazima kuwe na tofauti. Usijifananishe na tamaa zako za kale, tamaa za Lubumbashi, tamaa za matukio yako ulionayo kabla. Uongo uongo wako, fitina fitina zako, uzinzi uzinzi wako, lazima ujitenge navyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Lazima ufanyaje? Lazima ujitengeneze navyo. Anaendeleaje hapa?
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Ndio. Mwenendo wenu wo.
Wote.
Anasema mwenendo wenu, lakini isipokuwa kwenye madhaifu yenu. Haijalishi madhaifu ni gani, lazima uishi utakatifu. It's a must. Ndio maana unaitwa msalaba. Praise God, hallelujah. Kuna madhehebu mengine napendaga naimbaga wimbo msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wa. Mnafahamu wimbo? Kuna uzima, furaha daima, njooni msalaba.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwako.
Namuona Whitney, Dina na Priska wanatafakari maisha pamoja na nani na Vailesi wanatafakari maisha yao. Safi. Praise God, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asemaje? Bali kama watoto wenye kutii, msijifananishe na tamaa zenu za awali. Kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kula kwenu kula kama watu watakatifu, kucheka, kila kitu, mwenendo wenu wote, hata mavazi ya kitakatifu.
Sijakwambia uvae nguo ambazo unaenda kuogelea. Ukifanya hivi utapaa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Maana kuna watu wengine wameenda extra mile. Mtumishi na wewe unatembea mtumishi anakaa kwambia mtumishi usije ukaanza kupaa juu sasa. Maana ni bwanga liko huku. I don't mean that. Praise God, hallelujah. Vaa smart lakini ujitofautishe na watu wa mataifa. Praise God, hallelujah. Ujitofautishe na watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa prophet, mambo unayoongea yote tunayaelewa na yanatuingia ndani, lakini shida ni kwamba nawezaje kufanya maamuzi magumu hivyo? Jana kuna watu katika ibada ile wakawa na wazo, wanasema sasa hapa Joni wangu namwachia nani? Frank namwachia nani? Getruda, Glory namwachia nani? Rachel, Violet namwachia nani? Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kuna watu wakaanza kutafakari mambo kama hayo. Hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Acha nikuonyeshe jambo kwamba hakuna wokovu pasipo kulipa gharama, pasipo kuchukua hatua, pasipo kupiga hatua ngumu, pasipo kufanya maamuzi magumu.
Amen.
Muda wote pale ambapo dhoruba inakuja, kuna sacrifice lazima ifanyike ili mradi wewe kuishi. Praise God, hallelujah.
Amen.
Naomba tusomee Yona sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5,
Yona sura ya kwanza mstari wa 4 unasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu.
Ndio. Kumbuka sio shetani anayetuma huo upepo. Ni Bwana ametuma upepo mkubwa Naongea na watu.
Baharini.
Kuna mtu anisikia? Anayetuma upepo mkubwa ni nani?
Bwana.
Kwa Mungu ameshatoa sheria ya uovu na pia ya wema, si ndio?
Amen.
Sasa ukiishi katika upande wa kutokutii, anasema ametuma upepo mkubwa baharini. Ikawaje ili wapone? Endelea.
Hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kuupunguza uzito wake.
Usiende mbali sana kwanza, kwa sababu kuna watu kwanza hawajaogopa. Hiyo pati ya kuogopa hawajaogopa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Acha nikuogopeshe kidogo. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kuanzia ibada hii ya leo, kama usipokubali kubadilika sasa hivi, upepo na dhoruba kali, upepo mashariki utakumbana na wewe njiani.
Amen.
Ili jambo la kuogopesha, kama unahitaji motivation, praise God, hallelujah.
Amen.
Kama ulikuwa unafanya kazi mahali watakufukuza kama ukiendelea na uzinzi. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kama ulikuwa kuna mtu anakujali, tuseme ni unasaidiwa na watu fulani. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kuna mahali umejishikiza kwenye biashara, you will fail kama utaendelea na uzinzi wako.
Amen.
Ili nikuogopeshe, na maneno nimeshayatamka na siyafuti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukutane na dhoruba kali kutoka upande wa Bwana. Kumbe Bwana anaruhusiwa kuachilia dhoruba. Na huyo Bwana yuko ndani yangu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Ninautuma upepo mkali, natuma dhoruba kwa wale ambao watakataa kuacha dhambi leo hii.
Amen.
Wale ambao watakataa kuacha njia zao ovu leo hii. Na wapo motivation ya kuogopa.
Amen. Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
So kilichofuata baada ya kuogopa nini? Sababu washaogopa sasa, endelea.
Basi mabaharia wale wakaogopa.
Washaogopa,
Kila mtu akamuomba Mungu wake.
Wataanza kumwomba Mungu.
Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni.
Wataanza kutupa mizigo yao, wataanza kumrusha Taita chini ya maji. Wataanza kumrusha Frank chini ya maji. Wale ma boyfriend 20 na ngapi wale wanaanza kuwapunguza taratibu. Vile vi girlfriend, vile vi mahusiano vihawara.
Amen.
Vipi chepuko chepuko wanaanza kuvidelete mapema. Virus analiangalia hapa anasema kwa speed ya upepo naenda kufuta. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Anasema wakatupa shehena ya mizigo yao. Hii mizigo waliona ya thamani kwao. Praise God, hallelujah.
Amen.
Lakini kwenye swala la uhai wako, mizigo yoyote haina thamani kwako.
Amen.
Praise God, hallelujah. Hakuna mzigo wenye thamani kuliko uhai wako, kuliko uzima wako.
Amen. Amen.
Hakuna mtu mwenye thamani kuliko wokovu wako.
Amen.
Hakuna mtu. Hakuna. Lameki hana thamani kwenye maisha yako kama wokovu wako ulipo.
Amen.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Wokovu wako ni wa muhimu, unakuja namba 1 alafu na mwingine atafuata. Na sisi tupo huko kwenye hayo mambo mengine huko. Praise God, hallelujah.
Amen.
Hatuna thamani hiyo kuliko wokovu. Linda wokovu wako. Biblia inasema shika, linda sana au shika sana ulicho nacho kisije kikatwaliwa. Praise God, hallelujah. Uko upepo wa kisulisuli, iko dhoruba inaweza ikatwaa wokovu wako.
Wanaitikia amen, si kama anaelewa. Praise God, hallelujah. Amen. Naongea na mtu hapa.
Amen.
Wanasema hivi kupunguza uzito wake. Afu Yona akawa amejificha, yuko ameshuka mpaka pande za ndani za merikebu. Praise God, hallelujah. Upepo unamwinda Yona. Praise God, hallelujah. Upo kwa sababu ya Yona, sio tu mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mizigo pengine ingesalimika baadhi kama Yona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Yona amejificha ndani. Kashuka mpaka pande za ndani za merikebu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea hapo. Basi nahodha akafanyaje?
Yeah.
Basi nahodha.
Basi nahodha akamwendea. Akamwambia, una nini? Ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee.
Listen. Amka ukamwombe Mungu wako, unalala hapa, unatuona unatuchulia. Sisi tunakaribia kuangamia, tunaomba kwa Mungu wetu. Wewe hapo unalala chini usingizi, una nini? Praise God, hallelujah.
Amen.
Wakapiga kura. Ikamwangukia Yona. Wakawa kuna watu wanasuasua eti. Wanasuasua kufanya maamuzi. Yona anawaambia mwenyewe, anawaambia, nyinyi mnataka kuishi, nitupeni mimi kwenye maji. Biblia inakuambia unataka kuishi, tupa uzinzi kwenye maji.
Amen.
Tupa uongo kwenye maji.
Amen.
Tupa fitina kwenye maji.
Amen.
Lakini hutaki kusikia matatizo yenyewe anakuambia yatupe.
Amen.
Umetoka kuzini huko unahangaika, sijui nitapata magonjwa gani, sijui nitakuwa na kitu gani, una stress kila siku, wewe unameza dawa za magonjwa ya ngono.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Kila siku unafarakanisha watu, uchoki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matatizo yenyewe anakuambia tutupe kwenye maji, yaani unataka kuishi. Tupa kwenye nini?
Amen.
Mnataka kuishi, tupeni kwenye maji. Sasa hiyo secret hawakupewa mapema, wangepewa mapema wangeokoa mali zao. Lakini kuna watu mmeshapoteza vitu vingi, mshapoteza fursa, mshapoteza kazi za maana, mshapoteza connections za muhimu, mshapoteza nafasi za heshima, vyeo. Kwa sababu ya nini? Yona mliyemhifadhi kwenye merikebu. Yona ulimweka moyoni, mimi nakupenda sana friend, nakupenda mimi siwezi kuwa. Mnawekeana maagano ambayo hata sio ndoa. Kama mngekuwa mmekula kiapo cha ndoa basi sawa, mkomana wewe mume wako. Praise God, hallelujah. Mkomana wewe mke wako, sababu ni ndoa. Hatujapewa utaratibu wa ndoa utakuwaje, ila tunajua kuhusu mahari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise God, hallelujah.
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 Amen.
Sauti zimepungua. Praise God, hallelujah.
Amen.
Huyo Yona kwenye maisha yako ni nani? Lazima umtupe kwenye merikebu, mtupe, atupwe kwenye maji. Siku moja wazazi wangu kipindi bado nasoma, niko secondary, wazazi wakagundua kwamba kaka jamaa anakunywa pombe. Praise God, hallelujah. Mimi nilikuwa nahisi na akili. Kumbe wao ni unapoamka, unapolala wewe leo wameshaamkaga hapo kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nani nasalimia mama shikamoo, nenda kulala siku hiyo. Nasalimia haraka haraka nenda kulala. Mama njoo kuna kitu fulani sikielewi ni nini? Kanizuia vitu. Kuna kitu kimoja sikielewi kwenye simu hapa, hebu njoo tusaidie. Sababu anajua kama mambo ya kompyuta, simu ndo mambo yangu haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaniita sasa kwa sababu hiyo ni kitu akitamka mambo yanayohusiana na anything kudeal na teknolojia, hapo umeprovoke anointing. Praise God, hallelujah. So lolote linalohusiana na muziki, teknolojia, hapo umeprovoke anointing, umechochea anointing yako. Umeuchochea moto, kwa naenda kuonyesha utaalamu. Praise God, hallelujah. Kuambia mimi sio mtu wa hivi hivi. Ni muda ambapo wananihitaji sasa. Hilo sio wananitaita kwenye mambo mengine kama kuosha vyombo. Kuna watu hawajapenda. Watoto wa mwisho waga wanaga shida, washazoea kuosha vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bahati mbaya mimi sio mtoto wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ananiita, sasa nini anauliza maswali. Hapo ghafla nikashangaa mada imebadilika. Hapo wamekaa wote wawili. Hata sikujiuliza kwamba mbona wamekaa wote wawili. Mmoja huko dining. Niambia, Kwa hiyo sasa umeanza kunywa pombe lini mtoto wangu? Nilisahau kwamba kuna mtaalamu wa kunusa nusa vitu nyumbani. Mama ukiwa pale unanuka siku ananusa. Anakwambia wewe unanuka pombe. Uko kule anasema wewe hujaoga wewe wewe. Praise God, hallelujah.
Amen.
Hapo mlipokaa najua wote ambao hawajaoga. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Naongea kama utani lakini ile pua yake iko sensitive hivyo ndio kipawa alichopewa.
Mungu hakupi jaribu kuliko uwezo wako. Alimpa mtoto anayejua huyu mtoto atakuja kuwa mtukutu, ataanza ulevi mapema, akampa pua ya kunusa hizo pombe. Hata kama umekula karafuu umefanya nini atajua tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaambia kwa hiyo umeanza kunywa pombe. Yesu. Umeanza kunywa pombe. Kwisha habari. Unaona kule mwisho ulipo wewe wale vile wanahangaika kwisha habari. Umeamua kurithi hizo tabia Yesu. Baba naye anasema hey, yani naye anachangia mada yake kwa Kirombo huko. Huyo anaongea Kikibosho. Wewe unasimangwa na lafudhi mbili tofauti. Na lugha mbili tofauti. Praise God, hallelujah.
Amen.
Nilisikitika, nikajitetea, anajua hapa mimi najitetea, nikaanza kutunga visingizio. Mimi visingizio ni kama si vikosi. Praise God, hallelujah. Mpaka uache visingizio ndipo utakapoacha dhambi zako.
Amen. Amen.
Acha kutafuta visingizio.
Amen.
Mimi visingizio vipo tayari, ni wewe tu. Ukinibadilisha popote visingizio vipo vya mimi kujinasua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nimekaa na babangu mahali huko palikuwa ni Karatu. Hapo kashaipiga vya kutosha, alikuwa anifundisha, ananiambia ukitoka shule inabidi ufue, ufanye nini? Kila siku. Sasa siku hiyo sijui nikasingizia kitu gani mwenyewe. Nikatafuta kisingizio. Siku hiyo amenipiga, siku hiyo akachoka kama amekaa anawaza. Nikamwambia unawaza nini sasa baba? Ananiambia ninatafakari maisha yako yatakuwaje. Ukishakuwa mtu wa visingizio hivi, unafikiri kuna mtu atakuvumilia kwenye ofisi yake? Ananiambia ukishakuwa mtu wa visingizio, yaani wewe ni mtu wa visingizio. Yaani visingizio vikauki kwako na vyote vina make sense. Amekaa na tafakari hivi, sijui kama hata anakumbuka. Akaka ananiambia yani ukiendelea kuwa mtu wa visingizio utakuwa mtu wa ovyo sana. Aliniambia hivyo, ananiambia utakuwa mtu wa ovyo sana hata kama utasoma vipi. Hata kama utakuja kuwa na akili kiasi, utakuja kuwa sweet, yani utakuwa mtu wa ovyo. Lazima uache nini? Visingizio. Uanze kuchukua wajibu, uanze kuwajibika. Acha visingizio. Nimechelewa kwa sababu ya hivi na hivi. Nimechelewa kwa sababu no, acha yani ondoa visingizio, wajibika. Nimekosea, nitafanya vyema. Praise God, hallelujah. Sio unaanza kujitetea. Yaani kwa visingizio vingi, anakufuata hivi anakuambia acha ujinga usome tena. Anaanza kuambia mimi nimefanya ujinga gani? Mimi nini? Anaambia acha ujinga. Nimekwambia hivi. Visingizio achana navyo, havitakufaa, vitakupeleka pabaya sana. Imagine anasikitika kwa sababu ya visingizio. Ni hatari sana kwenye maisha yako. Praise God, hallelujah.
Amen.
Ni hatari sana kwenye nini?
Maisha.
Perfection. Mungu alikuwa ananielekeza kupitia wazazi ambao amenipatia. Mzee mnayemuona hapo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mtu ambaye baba huyu mnayemuona hapo ni mtu ambaye akikupea kama hata hajakupea kazi wewe umeamua kudeki. Unasikia vizuri? Umejidekisha zako, umejipikisha vyako, umefanya nini kazi zako zote. Akikuta kitu kimoja hakipo mahali pake. Kitu hichi utajuta kwa nini ulideki. Praise God, hallelujah.
Amen.
Nikawa nachukia sana hicho kitu, lakini nikaja kuelewa Mungu anataka perfection. Na baba kwenye hii dunia wamepewa nafasi ya nini? Wazazi wako wamepewa nafasi ya nani? Ya Mungu. Wanataka perfection. Hawataki eti wakusifie eti na 2% ya kile ulichokifanya. Na 99%, hata hivyo 99 nimejitahidi. Umejitahidi na nani? Praise God, hallelujah. Njia ni moja ya kwenda wapi? Uzimani. Ni aidha upate 100 zote ama ukose 100 zote.
Amen.
Hakuna neutral neutral hapo katikati. Hakuna vuguvugu hapo kati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha kutafuta visingizio. Mchunguze kwenye maisha yako Yona ni nani. Mungu akatupa maono, akatupa mafunuo kama familia hapa. Ilikuwa kwamba wote tukatakiwa twende wapi? Twende kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tupa mafunuo. Ilianza na mimi, wakaja confirm ndoto za wengine wote zikawa ni hizo hizo. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Akatupatia nini? Mafunuo kwamba twende tukasalimie kule nyumbani. Tumeenda, binti mmoja akatusalimia, mimi na baba. Wengine wote wafanyaje? Wengine wote wafanyaje? Kwanza watu wakawa tushangaa, sisi hatukujua kama kuna matatizo. Sisi tulikuwa tunamsalimia tu kawaida, akatusalimia. Watu watushangaa, hey, amewasalimia. Amewasalimia. Tuwauliza kuna nini, nasema huyu binti haongeaje, hawezi kuongea. Kuna mashetani anamzuia asiongee. Kwa hiyo mafunuo akaanza hapa. Kwenda kule ananipeleka huko, ananipeleka huko, anaonyesha kuna watu ni walevi. Juzi kati ananiambia kuna watu, yani kule vijana wameisha wengi kabisa, wameisha. Kiasi kwamba kuna watu walikuwa potential ni magraduates, lakini watakiwa wawe watu wakubwa sasa hivi, pengine hapa wangekuwa na PhD huko, lakini sasa hivi wakienda kwenye misiba kule ndo wanatumbua matumbua maparachichi. Tunasikilizana vizuri?
Amen.
Halo, halo.
Amen.
Yaani potential Kubwa inaishia kwenye kutungua nini? Maparachichi. Watu warudi zao Dar es Salaam. Walioko serious na maisha yao warudi zao wapi? Mjini. Tuweke tutungulie fulani katungue nani kakate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
That is what they can. Unawapa watu kazi, anasema unawapa watu kazi. Kuna watu wamepewa kazi ya kupaua nyumba. Bati mbili anazipigilia pa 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 pa, alafu anaenda service tena. Anaenda kunywa pombe. Is it true what I'm saying?
Ni kweli.
Ilikuwaje? Anasema hadi hapo inabidi ukachukue mafundi kutoka mbali, ukatafute watu kutoka mbali kwa sababu hapa hawafai. Can you start?
Anapaua bati mbili tatu. Ni fundi ambaye alikuwa anaaminika, ukihitaji fundi wa kupaua unaambiwa fulani ndiye anafaa. Lakini kaka wako yule nani God na kipa wakamchukua. Piga bati tatu tangia mwezi wa 11, wa 12 imekuja kuisha Januari mwishoni ndio
Yaani miezi mitatu
kwa shida sana.
anapaua hivi pa kidogo pa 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 pa, anaenda kuboost.
Na tulikuwepo nyumba ilikuwa inavuja, ameshaharibu sana.
Kashaharibu kazi. Yule alikuwa mtaalamu akisema ukitaka kazi fulani muite fulani. Potential yote down to the west. Imeenda kwenye drainage, imeenda huko. Praise God, hallelujah.
Amen.
Haijalishi una upako namna gani, una kibali cha namna gani, una karama namna gani. Kama hutakuwa na discipline, kama uko tayari kumtupa Yona baharini, you'll be as useless as trash. Utakuwa useless kama nini? Trash. Na utakuwa useful as manure. Watu watakutumia tu kanyaga waende wapi? Juu. Watu watakutumia tu kufanya kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uteseka, lakini if you choose kumtupa Yona kwa wakati, ukimtupa mapema, pengine dhahabu zako zitapona. Pengine mizigo yako itapona.
Amen.
Am I talking to somebody here? Pengine mali zako zitapona.
Amen.
Pengine kibali chako kitapona. Lakini usipomtupa Yona mapema, you will struggle. Mimi nikaona hayo mambo nikasema, okay. Hizi roho zipo kwenye ukoo zisije zikanivaa na mimi. Roho ya wizi haimwingii mtu ambaye hana mikono. Hataweza kuiba kama hana mikono, si ndio?
Amen.
Roho ya ulevi haitomuingia mtu ambaye hanywi pombe. Wewe umewakuta wazazi wako wanakunywa, sawa? Wao wanajiweza, hujawakuta wakilewa, wakicheza mieleka huko, wakifanya nani, wakijikuta Wachina wanacheza kung fu huko, wanalewalewa. Unaweza kama umewakuta hivyo, unakuta wanalewalewa. Mimi sijakuta wakifanya hivyo. Ndio wanakunywa pombe. Wao wanakunywa, hawaoni wakilewa, wanayumba yumba, wanapepesuka, wanatukana. Wewe jaribu. Zile roho kule mteni kule zinakusubiria. Jaribu uone. Praise God, hallelujah. Nikasema mimi I have no power to change them, but I can change myself. Zile roho hazitoniingia. Wao wameweza kuzidhibiti zile roho, but mimi ni newbie. Unaelewa vizuri?
Amen.
Nikasema from now huyu ndio Yona atakayeangusha. So lazima nimtupe mapema.
Mapema.
Nilivunja line sio mara moja. Wewe ni shahidi. Nilivunja line mara moja tu. Kubadilisha namba, nilikuwa nabadilisha namba navunja sababu ya marafiki zangu. Na bahati nzuri kipindi hicho hakukuwa na mambo ya Google Contacts. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayakuwa popular sana. Kala vunja zile line, marafiki wote na wakaushia kimya, kwanza nafuta namba zao. Wote wale walikuwa wakipiga simu, uko wapi umekosekana wewe tu. Wote wale marafiki wa nani? Wangekuwa ni marafiki wa kweli tungekuwa nao hapa tunasali. Hao marafiki zangu huko wangekuwa ni wa kweli tungekuwa nao hapa tukifanya kazi ya Mungu.
Amen.
Tukijenga nyumba ya Bwana. Praise God, hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikawatupilia mbali. Tupilia mbali mara ya kwanza. Nikashangaa tena kuna wengine hao nilikuwa nimesoma nao baadhi, tumekaa nao ghafla tena tukanywa tena pombe. Wakakuwa wananiprovoke ile. Wewe sisi nikamwambia mnanichukuliaje? Hebu nikachukua nikapiga. Ni zile strong liquors. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema Yesu wangu nimerudi tena. Ninavunja hizi namba. Lazima nitengeneze tabia mpya. Kwa gharama yoyote. Kama nitalazimu badala ya kunywa pombe nianze kunywa kahawa, nitakunywa kahawa. Kama nitalazimu kunywa maji, nitakunywa maji. Kama nitalazimu kunywa chai, nitakunywa chai. Lakini lazima niache pombe. Wanaonijua hapa, nimeweza sijaweza?
Naweza.
Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Lazima uwe na kiu ya kuacha hiyo dhambi.
Amina.
Lazima uwe na hamu na shauku ya kuacha.
Amen.
Ndipo utakapoweza kuiacha.
Amen.
Lakini kama uko neutral neutral, hauonyeshi chuki na hiyo dhambi, hauonyeshi uadui na hiyo dhambi, matokeo yake inakuwaje? Hauwezi kuiacha.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Na leo bwana kwenye kweli kweli, yaani hautaki kwenda kwenye ulafi sasa, sio sababu mimi namisha sasa hivi natoa tamaa zangu kwenye zinaa naweka kwenye msosi. Ukiona vimbiwa nao dhambi ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulafi nao nini?
Dhambi.
Sehemu pekee umeambiwa unaweza ukajimwaga ukalewa ni kunena kwa lugha, ni kuomba katika Roho, kudwell katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Wewe zama, bubujika kwa Roho Mtakatifu mpaka uyumbe yumbe, mpaka upepesuke, mpaka uanze kuongea Kijapani. Tutafute mkalimani. Praise God, hallelujah.
Amen.
Sio eti wewe unahamisha addiction hii hapo unapeleka kwenye addiction nyingine. Unatoka huku unaenda unakuwa unaenda kwenye taaluma ya afya ya kuchua watu mifupa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Uache dhambi zote za sirini zina matunda yake ambayo ni mabaya sana, hautoyataka.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Na haya ninayokufundisha unatakiwa uwahubirie na wenzako. Kama watakuwa uncomfortable, achana nao. Hao sio marafiki unaohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao sio marafiki unaohitaji.
No.
Ukiona mpaka pale kuna kiti cha ufalme, kuna mtu anaitwa King Charles, sijui Prince nani, kuna gharama wamelipa. Hawaingii sehemu ambapo wanaingia watu wa kawaida. Hawazururi mitaa unayozurura wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona kwenye ukikutana na waziri kwenye kibanda cha kahawa, ujue basi anazuga tu apate picha. Aseme kwamba tunajali na nini, unaelewa vizuri? Tunajali maisha ya watu wa chini. Praise God, hallelujah. Yupo kwenye project. Labda wewe ni engineer unaenda kujenga jengo, labda ni jengo unaenda kutumika labda ni club whatever. Unatakiwa uonekane labda kwenye kusupervise tu hilo jengo. Praise God, hallelujah. Lakini sio kwenda pale kama mnywaji. Tunasikilizana vizuri.
Amen.
Maisha yako yakae kimkakati. Structure, yawe structured. Ukizungumza mwanasiasa yote akiongea hapo utasikia tupo katika mchakato, tupo katika mkakati. Lugha zao unazielewa eh? Zimebadilika. Praise God, hallelujah.
Amen.
Na wewe inatakiwa mpaka lugha yako ibadilike. Sio unaishi kama muone unatukana tukana. Biblia haijasema. Biblia inasema jitengeni watu kama hao wanaotukana, watu wenye kunyang'anya, watu wazinzi, watu wadanganyifu. Imeandikwa usikubali. Kama ni ndugu yako usikubali hata kula nao. Yaani chakula hivi kimekulia hivi, mimi sili na hao watu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Huyo ni Paulo. Hilo sio agano la kale, ni agano jipya. Tayari Yesu ashapaa mbinguni. Msiseme ni agano la kale kumbe Yesu hajafufuka, ashafufuka. Lakini anasemaje? Usikubali hata kula. Tulisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Je, hatukusoma hilo andiko? Kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 11, utasoma kwa muda wako mwenyewe. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Walipomtupa baharini, chombo kikawa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Matendo ya Mitume 27. Yaani dhoruba ikija, mizigo huwaga inatupwa nje. Sio kila siku nalalamika, yani mimi hivi prophet, mimi hivi nini, mimi hivi, mimi yani zimekuwa nyingi malalamiko, manunguniko. Mungu hapendezwi na watu wanaonung'unika. Unaona Mungu, kwa nini Mungu ameruhusu hivi? Ameruhusu kwa sababu ni mtiifu, aliyebobea. Hujataka kuacha, amekwambia yuko tayari kutoa mizigo. Mkiri yeye, mkiri kwenye njia zako zote. Chochote unachokifanya unasema. Unajua it's easy kusema nitaoa kwa jina la Yesu, si ndio?
Amen.
Naenda kuolewa kwa jina la, na unaweza ukafanya ibada ya kuolewa, ibada ya kuoa, si ndio? Je, unaweza kufanya ibada ya kuzini kwa jina la Yesu? Hakuna. Sasa kwa nini unafanya mambo? Kazi imeandikwa katika mambo yako yote umkiri yeye. Kila kitu unachokifanya unatakiwa kiweze kumkiri Kristo. Praise God, hallelujah.
Amen.
Uweze kumkiri Kristo kwenye matendo yako yote. Sasa ukishaona eti unaenda kwenye njia ambazo huwezi kumkiri Yesu, achana nazo mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matendo ya Mitume 27, soma kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 15 hapo.
Matendo ya Mitume, neno la Mungu linasema, baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Eurakilo.
uitwao Eurakilo, ambao kwa Kiingereza inaitwaje? Euroclydon. Euroclydon. Praise God, hallelujah.
Amen.
Euroclydon. Upepo unaovuma. Si unasikia upepo ukivuma sasa utasikia kimbunga Fatuma. Kimbunga Logics. Ndio majina huko. Praise God, hallelujah.
Amen.
Ukavuma upepo namna hii. Praise God, hallelujah.
Amen.
Mstari wa 15 unasemaje?
Mstari wa 15 anasema merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa.
Waliacha merikebu, inabidi waiache merikebu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Biblia inasemaje? Ampendaye mama kuliko mimi hanistahili kwenye ufalme wangu. Ampendaye baba kuliko mimi hanistahili kwenye ufalme wangu. Ampendaye mtoto kuliko mimi, yani mwana, binti au kijana kuliko mimi, hanistahili kwenye ufalme wangu. Kama mtoto wako anakufanya uende ukatende ukamkosee Mungu, you don't deserve the kingdom of God. Haustahili kuingia kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna merikebu zingine inabidi uruke tu utoke. Kuna watu ndoa zao zinawasukuma kumkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama inakupeleka kwenye Sodoma na Gomora, toka. Toka haraka sana. Hamna kifungo kitakachokushikilia huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiabudu ndoa, mwabudu Mungu. Kuna wengine wanasema, oh prophet, oh prophet. Mimi nakwambia hivi, ni afadhali uende mbinguni pasipo hiyo ndoa yako kuliko kuenda motoni pamoja kati huko kulikuwa umekufa bado na pete yako kidoleni, alafu unaenda wapi? Unaenda motoni. Sio kama mtu anasikia.
Amen.
Hapo anasikia sasa hata kuingia kwenye ndoa hatujaingia by the way hapa. Sasa tuambie naambia ukweli. Mwambie, yani mwambie hao wenzenu kabisa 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 kwamba I will not be ready to compromise. Kama hii ndoa itanifanya nimkose Mungu muda wowote, yani hata kwenye kuapa kwenu kabisa vile. Sio mpaka kifo kituachanishe. Kama wote nipeleka kwenye kuzimu, kwenye hicho kifo chenyewe, ninaruka kwenye hii ndoa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Ninashuka kwenye merikebu, bora niogelee nitafika ng'ambo. Kwani Biblia ilisema walikufa? Si walifika kwenye kisiwa?
Amen.
Licha kwamba palikuwa panatisha, lakini walisurvive. Kuliko kukaa kwenye ile nini? Merikebu. Oh, sijui nani atakaye kuoa wewe. Sijui utapata mke gani tena atakaye kuvumilia. Praise God, hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mnasikia kama maneno kama haya? Mtu anaambia ushazeeka, nani atakaye kuoa tena? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna muda inabidi tu uruke kwenye merikebu, matumaini yanakuja mbele kwa mbele. Praise God, hallelujah.
Amen.
Matumaini yanakuja mbele kwa mbele.
Amina.
Mbele kwa mbele. Praise God, hallelujah.
Amen.
Wale wakoma wangebaki pale, si wangekufa mazima? Hapo unajua ukikaa hapo ni kaburi tayari, sio tu kaburi hapa duniani, la kupeleka kuzimu, jehanamu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pengine ukitoka Bwana atakufanyia neema. Pengine kunayo benefit of doubt there. Kuna pengine huenda, praise God, hallelujah.
Amen.
Huenda Bwana akakufanyia namna, akakufanyia rehema ukapata mtu. Praise God, hallelujah.
Amina.
Japo hauna uhakika kama ilivyokuwa mwanzo, lakini kuna pengine, kuna huenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watunza aibu, mwisho wa siku wanaikosa mbingu. Wanaikosa mbingu kwa sababu gani? Aonekane yupo kwenye ndoa nzuri. Na mafundisho mnayopewa siku ya Vision Party nishakatika kuona hizo video ni vitu vingine. Yaani kama unamhubiria sijui mtu wa member labda wa klabu gani sijui tuseme. Praise God, hallelujah.
Amen.
Mafundisho ambayo hayapaswi kabisa kwa watu ambao wamefanya wameokoka. Praise God, hallelujah.
Amen.
Lakini wanafundishaga kusameheana sijui nini, naambia hivi. Paulo anasema katika Agano Jipya, akiwepo mtu wa namna hiyo hata kula chakula nao, msikubali kula chakula.
Amen.
Na jana nikawaambia vizuri. Kuna watu wanasema mimi niko tayari kubadilika lakini sio leo, nitabadilika wiki ijayo. Mimi niko tayari kubadilika lakini ni mwezi ujao baada ya kukutana na George na Shabani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unasema mimi sitabadilika lakini sio leo. Niliwaambia Zakayo haikuchukua wiki kubadilika. Walipokula chakula pale, ile ibada ilipofanyika pale, akabadilika pale pale. Praise God, hallelujah.
Amen.
Yesu akamwambia mtu kwamba baada ya wiki utapona macho yako. Hapana, miujiza ya kusuasua hivyo hakuifanya Yesu. Alimwambia no, jitwike godoro lako uende sasa hivi. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kwa muda wa kubadilika ni sasa hivi. Ni sasa hivi. Hakusema kwamba acha tumuite Lazaro kaburini afu atafufuka baadaye. Hapana, tunapoamua kufungua kinywa na kusema Lazarus come forth, maana yake inabidi amke sasa hivi.
Amina.
Atoke kaburini sasa hivi.
Amen.
Uozo uondoke sasa hivi. Avuliwe sanda sasa hivi. Avalishwe mavazi, aogeshwe na kuvalishwa mavazi mapya sasa hivi.
Amina.
Chakula pate sasa hivi.
Amen.
Am I talking to somebody here? Kama mtu aliyekufa Ameshaoza, anatoa harufu. Aliitwa na Yesu naye akaitika. Wewe ni nani usiitike?
Amen.
Wewe ni nani usiitike? Wewe mimi na udhaifu, una udhaifu gani usiitike? Mtu ambaye figo imeoza, sio wewe ambaye unaumwa figo eti oh, figo moja sio na nini, unaumwa pressure. Mtu ambaye damu yake ishaganda kitambo, inaliwa na funza, inaliwa na minyoo iliyosambaa kwenye ardhi. Praise God, hallelujah.
Amen.
Aliitwa hivi akaambiwa Lazarus, come forth. Mungu akikuita hata kama ukiwa umekufa unatakiwa uitikie. Hasa kama uko hai hivi huwezi kuitikia, lini atakapokuita utaitikia wewe? Upo hai sasa hivi unapumua, umependeza, unanukia marashirashi kama umetoka Uarabuni jana. Alafu huwezi kumuitikia Kristo. Unafikiria ndo siku ya unyakuo atakuita. Siku ya unyakuo utasikia sauti kimiujiza ujiza tu. Utasikia sauti siku ya unyakuo kweli? Tuongee realistically. Utasikia kweli? Unasema mimi ni first flight gang. Si unajiita eti sisi tunapanda kwenye unyakuo wa kwanza. Unyakuo upi kama huwezi kumuitikia Mungu leo? Ama unahisi ndio nilileta hapa? Ama unahisi nimewatungia maneno?
Hapana.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Lazima usikie wito wa Kristo sasa hivi.
Amen.
Lazima usikie sauti ya kuugua kwa Roho Mtakatifu sasa hivi.
Amen.
Lazima usikie tarumbeta sasa hivi. Ili mradi tarumbeta baadaye uweze kuisikia.
Amen.
Now you need to hear the call of God.
Amen.
Praise God, hallelujah. Amen. Praise God, hallelujah.
Amen.
Lazima uchague sasa.
Amen.
Lazima uchague sasa.
Amen.
Kuna msanii mmoja wa gospel, si ni Mkongo. Sielewi jina lake ni Deborah Lukalu ama Deborah Lukaku. Sio anakoseaga spelling, kuna wengine wanaandika Lukalu, wengine Lukaku. Lukalu. Kuna wimbo unaitwaga Chakua. Kwa Kiswahili ni chagua, si ndio? Chakua, chakua leo. Chakua uzima sio nini? Mimi ninachagua Yesu, sio kitu gani? Praise God, hallelujah.
Amen.
Na upenda sana ule wimbo, unapata yani nyimbo moja, sio sebene zilivyo. Kuna mahali pa kupoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pa kutamba, ila kabla hujatamba kuna struggle pale, una struggle hapo kwenye kuchagua chagua. Praise God, hallelujah.
Amen.
Mnachagua Yesu, chagua si nini, chagua uzima. Alafu kuna mahali anafika sasa anasema saa inenea, Baba shuka leo. Mungu anashuka pale tayari ushamchagua. Praise God, hallelujah. Anasema hivi, saa inenea, unasikia vizuri? Baba tenda muujiza, si ndio? Hao ndio kosea maneno haya.
Amen.
Ndio yenyewe. Mnajua wimbo? Mnajua wimbo? Wangapi washausikia? Onyesha mkono. Saa inenea, Baba shuka leo. Saa inenea, Baba shuka leo. Hapo anaosema Baba tenda muujiza. Si ndio? Sasa kabla hujaomba muujiza, hakikisha umemchagua Yesu.
Amina.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Kabla ya yote mchague Yesu. Kabla ya yote chagua uzima kwanza.
Amen.
Chagua uzima kwanza, ili mradi tushushe miujiza, ili mradi tushushe moto, ili mradi tushushe uponyaji, tushushe uzima, tushushe baraka kwa watu.
Amen. Amen.
Amen.
Tukichagua kuwa taifa lililobarikiwa, tukichagua kuwa vyombo vilivyotolewa kwa Bwana, vilivyotolewa katika utakatifu.
Amen. Amen.
Tukisema mtu aliyekaa alikuwa kwenye wheelchair, ukisema amka sasa, haisubiriaje kuamka baadaye, anaamka sasa hivi.
Amen.
Miujiza sio ya baadaye kwamba baada ya wiki moja ukija hapa utapona. Hapana, tunakuponya sasa hivi.
Amen.
Uvimbe utatoweka sasa hivi tukitamka.
Amen.
Wangapi wako tayari kusimama na utakatifu?
Amen.
Wangapi wako tayari kutembea na Bwana? Kuna watu miezi kadhaa nyuma walinyosha mkono hivi hivi.
Amen.
Ila sasa hivi kuna upepo wa mashariki umeshaachiliwa. Uogope, uokoke sasa hivi.
Amen.
Okoka leo. Okoka leo. Okoka leo.
Amen.
Bwana ametuandalia milki kubwa. Kuna mataifa ya kutawala. Praise God, hallelujah. Kuna mavuno ya kuyavuna.
Amen.
Kuna neema za kuzichota, kuna baraka za kuzichota, kuna cheo umeandaliwa wewe lakini huwezi kukifikia kama hujamchagua Mungu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Sawa ulimwamini moyoni mwako, sawa ulimkiri, ni muda wa kumchagua sasa.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Boaz Duncan anaimba vizuri kabisa, anakwambiaje? Anakwambia hivi, kabla sija kuchagua wewe ukunichagua, si ndio? Kabla sija kupenda ulinipenda. Kwa Mungu anaanza kukuchagua, lakini unabidi umchague sasa wewe. Ulipookoka ilikuwa katika uwezo wako. Kusema kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu sio uwezo wako hiyo. Biblia inasema kabisa sio uwezo, ni kwa uwezo wake. Praise God, hallelujah.
Amen.
Hasa kazi yako imekuja sasa hivi ya wewe kumchagua yeye, ya wewe kumjua yeye. Yeye alishakujua, sasa inabidi wewe umjue yeye. Yeye alishakupenda, sasa inabidi wewe umpende Ndio huo wakati. Mwambie mwenzako majira yamefika.
Majira yamefika.
Wamwabudu halisi
Wamwabudu halisi.
watamwabudu katika utakatifu
Watamwabudu katika utakatifu na roho, katika kweli na roho, katika roho
na roho, katika kweli na roho, katika roho na utakatifu. Maana kweli ya Kristo ni utakatifu.
Maana kweli ya Kristo ni utakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Clap your hands for Jesus. Nikazungumza na Apostle Lameck leo. Nikamwambia wewe umeshachaguliwa na Mungu kuwa apostle wa kwanza kwenye ukoo mzima, kuprophesy wa kwanza, mtu wa kwanza kuprophesy kwenye ukoo wao mzima, kwenye ndugu yao, kwa ndugu zao wote. The same as me. Kwenye ndugu zetu tukiangalia hapo hakuna prophet mwingine. Praise God, hallelujah. Aliyeitwa kabla yao no one.
Amen.
Labda waliitwa hawakuitikia.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Lakini aliyesema can I prophesy, na akaanza kuprophesy kweli, I was the first. Praise God, hallelujah.
Amen.
Labda sasa hivi watainuka inuka wengine. Praise God, hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye familia wameinuka wengine nao wana prophesy. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kuhubiri wokovu. Alikuwa mmoja ambaye alikuwa ni mchungaji, ambaye alikuwa anaitwa Pastor Mustafa.
Ndio.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Imagine pastor, jina lake la pili linaleta mkanganyiko kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina lake la pili limetoka Uarabuni. Wewe ndo Pastor Mustafa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibilisi akaja akamtesa akamchukua kwenye matatizo ya moyo na matatizo ya kuumwa tumbo na vitu kama hivyo. Praise God, hallelujah.
Amen.
Sitaki kuwa vuguvugu. Praise God, hallelujah. Sitaki kumwagilia mti ule ule aliyomwagilia yeye.
Amen.
Kuna kamti alikamwagilia ndo kaja kuvuna matunda yake. I will not do the same.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Tuchague tusiishi vile vile. Tusimtaje Yesu kwa vinywa vyetu alafu tunatenda tofauti.
Amen.
Niliwaambia kunalo vazi, mtu anaposema anamwamini Yesu, anapomkiri Yesu, kuna vazi unapewa. Mtu akitubu na kaamua kweli kwa dhati kubadilika, kunalo vazi unapewa ambalo ni vazi safi sana lenye utukufu la Yesu Kristo. Ndio maana mapepo akikuangalia hivi anapiga makelele na analia, anataka kukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lakini wewe sasa umeenda kukalia oili chafu. Umeenda kukaa nalo tu, umepewa hapa kanzu safi nyeupe, unaenda kukaa garage kwenye udongo wake ule. Unategemea nini? Utaacha kuchafuka? Sasa hiyo oili chafu pengine ndio uzinzi, pengine ndio masengenyo. Unakaa kwenye vijiwe vya kusema watu. Unakuwa na chuki na wivu. Vazi linakuwa na madoa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Unaomba Bwana, naomba uachilie, naomba uachilie kibali. Sasa hivi nimechoka kutembea kwa miguu, nahitaji gari. Gari linasema mimi simtaki huyu. Chafu chafu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Sababu kama gari lako linatoka kwa Bwana, na maana mmiliki ni nani? Atakubali kupagiza watu wenye matope matope ovyo? Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Mimi nimeishi Karatu, sehemu ina matope sana. Ina vumbi na matope sana. Kuna funza huko. Kama hujajifunza kaya kwenye miguu ya watu, nenda Karatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeishi Karatu mimi. Ilikuwa kila Jumapili baba anatupa lift ya kupeleka kanisani, anabeba na watu njiani. Wale watu wakiingia ndani, mtu hajapiga mswaki, sio na wiki, ni uozo, hata maiviza na fadhali, unaumwa kichwa. Matope, sio wote lakini baadhi. Matope. Kwa hiyo nikiona watu wamekaa smart naambia hapa tuchukue hao, tuchukue hao. Basi vizuri. Najua at least hao watanuka nini? Midomo. Praise God, hallelujah. Maana ilikuwa ni kawaida yake lazima wachukue. Nikasema haya ni huyu niko vile ni gari lake. Ila lingekuwa la kwangu hao watu wangetembea. Praise God, hallelujah. Eti wanasubiria siku nikamwambia, mimi yani hata kama ndio mtoto wangu na matope yako pale utashuka. Praise God, hallelujah. Ukatoe kwanza matope ndio upande. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mpaka leo Mungu alibariki. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Sasa hivi naenda kulipata kwa jina la Yesu. Lakini hamtopanda na matope. Tunasikizana vizuri?
Amina.
Vazi ulopewa na Yesu hautolichafua.
Amina.
Haupaswi kulichafua. Ili ufike kwenye ile hatima aliyokuandalia, hautakiwi kulichafua vazi.
Amen.
Lazima utembee katika hali ya utakatifu wote. Utembee katika hali ya usafi wote.
Amen.
Utembee katika hali ya hofu ya Mungu kabisa kabisa.
Amina.
Mungu ameandaa maybe maisha yako uvuke mipaka, uanze kuwa mtu wa kusafiri safari zisizohesabika, lakini lazima ueleweke.
Amen.
Amen.
Lazima ueleweke. Can you stand? You can stand. Dada yako Rex yule.
Anaishi na kiboyfriend ama mume. Ameeleweka, ndio maana sasa hivi yuko ng'ambo, si ndio? Eti marafiki zako wangapi wameeleweka? Stand up. Please. Unawajua wangapi ambao wako nje? Wengi. Maisha yao yanaeleweka, si ndio? Wako kwenye ndoa wamenyooka. Na unajua kabisa vitu vyao kimoja ambacho wanajitahidi kukitunza ni ushuhuda. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kutoku kuwa wazinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God, hallelujah.
Amen.
Sasa hivi akijisikia anakuja kuwasalimia Dar. Yaani kama vile mtu anatoka Dodoma anakuja Dar. Kumbe anatoka Europe anakuja Dar. Kumbe anatoka USA anakuja. Mipaka imekuwa wazi. Eleweka. Simaanishi kwamba kuna watu ambao hawajaeleweka ambao wamesafiri huko nje, lakini matunda unayopanda ipo siku atayavuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You can have your seat. Eleweka. Basi eleweka, eleweka kabisa. Eleweka.
Amen.
Nimekubaliana nao hivyo. Kwa hiyo sishangae ukiona nachuma mikwaju sasa nikiwakuta wanafanya uhalifu. Sasa Ebeneza. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Hao wameamua kueleweka. Sijui wewe, bado wewe. Bado wewe. Huyo ameshaamua kueleweka, mwanangu Ebeneza pale ameshaamua kueleweka. Wewe utaeleweka lini? Praise God, hallelujah.
Amen.
Clap your hands for Jesus somebody. Kama kwenye ukoo wako hakuna watu ambao wamekula ma international flights, ambao wana mavisa kwenye passport zao ziko stamped. Unaelewa vizuri? Sio kuwa stamped kwenda Kenya, Nairobi, kwenda Uganda, kwenda nchi zinazoeleweka. Praise God, hallelujah.
Amen.
Sio kama hazieleweki ndio tunamaanisha umbali unaoeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Wewe unanisikia kama wewe ni wa Kenya huko ulipo huko Kenya, kama wewe ni wa Uganda, ni wa Rwanda, kama kwenye ukoo wenu hakuna mtu ambaye pasipoti yake imechafuka chafuka na mastemp. Imechafuka chafuka na mastemp. Ukawe wa kwanza kuvuka mipaka. Ukawe wa kwanza kutoka bara kwenda bara. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Amen.
It's going to happen. Do you doubt? Do you doubt?
No.
Kuna mtu ana mashaka?
Hapana.
Kama una mashaka jifanye kama unajikuna. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kama unabisha jikune. Praise God, hallelujah.
Amen.
Sasa lazima tuende mbali sasa.
Amen.
Unalala unaota huko kwenye magorofa. Unalala unaota sijui huko sehemu gani umekuwa kibosile fulani, umekuwa madam CEO mahali fulani. Unalala unaota huko kwenye familia njema na kila kitu. Hizo ndoto haziwezi zikatimia kama hautoeleweka.
Amen.
Lazima uchague kwamba mimi ni Kristo na Kristo ni mimi. Mimi ni Kristo na Kristo yuko ndani yangu. Maisha yangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Praise God, hallelujah. Kama ni kuangamia, acha niangamie.
Amen.
Ndivyo Biblia inasema hivi, ambaye hayuko tayari kuipoteza nafsi yake, ambaye yuko tayari, anataka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na ambaye yuko tayari kuachilia kuipoteza nafsi yake, yule ataiona nafsi yake, atauponya mwili wake, ataponya hatima yake.
Amen. Amen.
Kama uko tayari wewe mwenyewe kujiua katika matendo ya mwili, yani inamaanisha kuacha matendo ya mwili. Kama uko tayari kuachana na matendo ya mwili, you are killing yourself. Ukikubali mwenyewe uone kifo kwenye mambo ya matendo yako, tabia zako za uzinzi zife, uongo uongo ufe. Unataka umbea ukaba hapa kila unasema no, no, no. I belong to Jesus. I belong to God. I belong to God. I belong to Jesus. Praise God, hallelujah.
Amen.
Wasanii unajua wanamilikiwa na nani? Wanamwimbia ndugu baba yao shetani. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Ndio maana ukiona wanaongea kama shetani shetani. Praise God, hallelujah. Binua mdomo kama shetani. Nguo ikiwa nzuri hivi haipendi, inabidi iwe ni kama tambara tambara. Praise God, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wanafanana na baba yao Ibilisi. Wewe inabidi ufanane na Mungu wako.
Amen.
Wewe inabidi ufanane na Mungu wako.
Amen.
Kuna wasanii kadhaa wa Jamaica kwa wakianza nyimbo zao wanasema I belong to them. Ni mapepo wanasema wako wana belong kwa mapepo yao. Na wewe unaimba pale unaanza kucheza. Unasema haya madance ni makali sana, wa Jamaica hatari sana. Kumbe na wewe ina maana una belong to them. Those. Praise God, hallelujah.
Amen.
Sema mimi namilikiwa na Yesu Kristo.
Mimi namilikiwa na Yesu Kristo.
I belong to Jesus.
I belong to Jesus.
I belong to Jesus.
I belong.
Ukiangalia kutoka juu mpaka chini, hamna kiungo cha kahaba hapa, ni viungo vya Yesu Kristo. Praise God, hallelujah. Ukisikia harufu yangu hainukii Lubumbashi. Praise God, hallelujah. Inanukia Yesu Kristo, inanukia muujiza. Ukikaa karibu yangu kuna muujiza utaupata. Yaani ukiwa fika stage unaambia, you know what? Ukikaa karibu na mimi, miracles zinanukia.
Amina.
You can receive miracle just by shaking my hand.
Amen.
Praise God, hallelujah. Naweza sikutamkie ukinigusa, kuwa makini, you can receive your miracle. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa maana Yesu mzima mzima anakaa ndani yangu. Yuko mtu alimgusa Yesu. Yuko mtu aligusa vazi lake, hata kumgusa, aligusa vazi na akapokea muujiza. Na kwa habari ya Paulo pia, yuko mtu aligusa leso kama hii. Praise God, hallelujah. Aligusa leso tu na wakapona. Wakabeba leso kwa miezi, wanamwekea mgonjwa, alipoza. Mgonjwa ambaye yuko kwenye koma anaamka. You know what? If I come there, there is no funeral.
Amen.
Oh, si fulani anaumwa na nini, wanaanza kuorganize huyu atakufa muda wowote. If I come. Praise God, hallelujah. If I come, nikija. Yuko binti mmoja mama yake alipata matatizo nini nini, nikakaa nikamwambia, tukaongea nao. Hasa kwa sababu kuna wamama wawili ambao ni ndugu zao. Naelewa vizuri. Ni waaminifu sana, wanasaliji hapo kwa waaminifu sana. Praise God, hallelujah. Nikasema I'm doing it for these ones. Nitaenda huko. Japo sipendi kabisa kwenda sehemu kama hospitalini na nini nini. Sipendi kabisa kwenda hayo maeneo. Kwa sababu sina biashara yoyote ya kufanya hospitalini. Praise God, hallelujah.
Amen.
Oh, vipi kama ndugu yako amlete hapa nimwombee? Mungu labda ameshindwa mwenyewe na Mungu hawezi kushindwa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Wamlete hapa tufanyaje? Muombe. Mimi kwenda unipeleke tena sio dispensary, unipeleke hospital. Tena sio hospital ya kawaida. Ya rufaa kubwa kubwa kwenye wodi ya Mwaisela.
Muhimbili.
Nikachukue na mimi magonjwa. Mimi sijaumwa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
So unaponipeleka kule sielewi unataka kunitabiria nini? Maana Mungu alimwambia Ezekieli, lala upande mmoja kwa siku 390. Kwa sababu gani? Watu wa Israeli wanaenda utumwani miaka 390. Akamwambia lala upande wa pili kwa sababu Yuda nayo itaenda miaka 40 na Waisraeli walikaa miaka 390 Misri, alafu miaka 40 iliyofuatia walikaa utumwani wakiwa wanatembea. Naelewa vizuri?
Amen.
Kwa walitumia miaka 430 kufika kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo unaponipeleka pale unamaanisha nini? Kwamba na mimi nitakuja kukaa pale? Ishindwe. Praise God, hallelujah. God forbid.
Amen.
Mungu aepushie mbali.
Amen.
Mungu aepushie mbali.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
I went there, akawa naona kama na masiara, kama mzaa. Mimi napata mimi na smile smile tu. Nikamwambia wewe si mamako, shika mkono. Kabla sijaenda kwanza alinipigia simu moja, nampigia simu namwambia mimi nakuja. Prophet uelewe, yani huyu mtu atoboi. Hujamuona ndio maana unaongea. Praise God, hallelujah.
Amen.
Huyo ndugu mmoja ananiambiaje, hujamuona ndio maana unafanyaje?
Unaongea.
Hujamuona ndio maana unaongea. Nikamwambia no, I'm coming there. Praise God, hallelujah.
Amen.
Ambia isipo nani basi. Hapo ilikuwa bahati nzuri, ilikuwa jana yake nimetoka kutubu. Rakataya libra ante. Nikasema hapa hakuna hofu lolote. Let me go and heal somebody. Nikaenda.
Amen.
Nika hold mkono wake. Nikamwambia take juice. This is part of healing. Mimi nimekupatia kitu umepona. Praise God, hallelujah.
Amen.
If I shake my hand, if I give you food, if I give you juice, huo uvimbe wako umeshakimbia.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen. Amen.
Yule mama amepona mpaka leo yupo. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amina.
Sasa hapo baada ya hapo ni yeye mwenyewe atakapoamua
Amina.
kumfuata Kristo ama afuate mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kila mmoja akiamua kuishi utakatifu, ninawaambia mito, chemichemi za uzima zitatoka tumboni mwako.
Amina.
Chemichemi za uzima zitatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasemaje? Out of your belly shall flow the rivers of the living waters. Out of your belly shall flow rivers of the living. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari kumpokea Yesu kwa mara ya kwanza leo hii?
Amen.
Wale ambao hawajawahi kuokoka mbele za watu, hawajawahi kukiri jina la Yesu mbele ya watu, wanyoshe mikono juu, wasimame wamkiri Yesu Kristo. Wale ambao hawajawahi kuokoka wanyoshe mikono juu, wasimame. Stand up. Yule anataka kuthibitisha ya jana. Haya, simama. Yes. Praise God, hallelujah.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako juu. Sema, "Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, Wote wanataka kumpokea Yesu Kristo waitikie.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Wewe ndiyo Bwana na Mwokozi wangu.
Wewe ndio Bwana na Mwokozi wangu.
Kuanzia leo ninakiri makosa yangu.
Kuanzia leo ninakiri makosa yangu.
Ninakiri dhambi zangu.
Ninakiri dhambi zangu.
Ninatubu kuanzia leo.
Ninatubu kuanzia leo.
Tabia za kale, utu wa kale ninauvua leo.
Tabia za kale, utu wa kale, ninauvua leo.
Ninaweka chini leo.
Ninaweka chini leo.
Naivua mizigo yangu leo.
Naivua mizigo yangu leo.
Ninakubali kufa kwa Kristo.
Ninakubali kufa kwa Kristo.
Ninakubali kufa pamoja na Kristo.
Ninakubali kufa pamoja na Kristo.
Na ninafufuka ndani ya uzima.
Ninafufuka ndani ya uzima.
Ninafufuka ndani ya Kristo.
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 Kuanzia leo ya kale yamekwisha kupita.
Kuanzia leo ya kale yamekwisha kupita.
Sasa yamekuwa mapya.
Sasa yamekuwa mapya.
Mimi ni kiumbe kipya.
Mimi ni kiumbe kipya.
Mimi nimezaliwa mara ya pili.
Mimi nimezaliwa mara ya pili.
Bwana ameniandaa kuwa ushuhuda wa ishara na miujiza yake katika nchi hii, katika dunia hii.
Bwana ameniandaa kuwa ushuhuda wa ishara na miujiza yake katika nchi katika dunia hii.
Haleluya, haleluya. Pigeni Bwana Yesu makofi mtu mmoja ameokoka leo. Pigeni Bwana Yesu makofi. Pigeni Bwana Yesu makofi. Pigeni Bwana Yesu makofi sana.